BMG pamoja daima.
Ajira zinaweza zikawa chache, lakini fursa ziko nyingi. Huyu kijana ambaye tumetoka kufungua Smart Barber Shop, yeye ameangalia, amezunguka kwenye mkoa, akaona kuna fursa, akitengeneza kitu cha kipekee chenye ubora ambacho kinavutia, fursa ipo. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Oneni hili jengo alilolitengeneza. Kuna barber shop nyingi mno, lakini hapa ametengeneza vizuri, amejenga vizuri, ameweka mitambo vizuri, ametengeneza vyumba vyake vizuri, amenunua mitambo ya usalama vizuri kwa ajili ya na madawa ya kutosha. Kwa hiyo hata ukija eneo linakuvuta. Ili eneo linavutia, hata kama hamna kitu unapita hapa unasema ngoja nije nione hapa pana namna gani. Hiyo ni fursa. Sasa kuna watu ni wapishi wazuri, lakini mahali anapopika chakula hapavutii. Sasa ukitaka utofautiane na wapishi wengine, boresha eneo lako la kazi, boresha mazingira yako ya kazi. Ukienda kwa maafisa biashara, ukija kwangu mimi, ukienda kwa hata taasisi za kifedha, wanakuja wanakagua eneo lako, wanaona unastahili kusaidiwa kuongezewa fedha, hata kwenye halmashauri yetu. Kwa mimi naomba ubunifu ni kitu cha ziada kwenye kufanya biashara yako yote pia pale. Kwa mimi naweza nikasema fursa ni nyingi. Wewe unaona nini kama kijana? Nini ambacho kinakuvutia kama kijana? Ubora. Ubora unaongeza pia na thamani wa bidhaa yako ambayo unataka kuipeleka sokoni. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni fursa. Kwa vijana, msibweteke ukafikiria mtu atakuja akusaidie kufikiria. Hapana, wa kwanza kufikiria ni wewe. Ukisaidiwa kufikiriwa, utanyimwa haki yako. Kwa huduma yako ihakikishe unaitofautisha na huduma nyingine. Usifanye kama kawaida, tumia ubunifu, nenda kwenye viwango vingine.
Sisi wenyewe tunaweza kupata ajira kutoka kwa vijana wenzetu, na sisi wenyewe tunaweza kutengeneza ajira kwa vijana wenzetu wakaweza kupata na kunufaika kupitia sisi. Lakini kikubwa tuwe na nidhamu, tuheshimu hela, tuheshimu wakubwa, tufuate miongozo yao, kwani wao ndio wanatusimamia.
BMG pamoja daima.